Wanapomaliza mafundisho yao wanaingizwa wakapambane, maana wamejua ufahamu wote. Haleluya! Sema nataka kujazwa mchana wa leo. Sema na sauti, nataka kujazwa. Unataka kujazwa? Haleluya! Maandiko yanasema Roho Bwana akamshukia Yesu na akajazwa. Alipotoka pale akaongozwa jangwani kujaribiwa. Amen. Hangeweza majaribu bila Roho Mtakatifu. Amen. Ndiposa alipomaliza huduma yake amefufuka, anangojea hizo siku 40 ili aweze kupaa mbinguni. Akaona hawa sitawacha vile, maana yeye Yesu alishughulika, alikuwa na Mungu katika shamba la Edeni, akawampulizia. Haleluya! Naomba Bwana mchana wa leo atupulizie pumzi ya uhai ambaye ni Roho Mtakatifu, tujazwe mpaka tufurike, tuwe kama walevi waliolewa Roho Mtakatifu. Maandiko anasema ukisoma hapo 19 na 20 huyo wa Efeso 5 utaona ya kwamba tabia ya Mkristo aliyejaa, anaimba sifa, anaimba tenzi, anashuhudia, anakuwa na shukurani, anakuwa na kunyenyekea, anakuwa na kuamilika na kukanywa. Alipe Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Hawa wapendwa wakapuliziwa. Amen. Wakaambiwa pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Yaani kuandaa. Amen. Ukisoma Matendo, soma Matendo mlango wa kwanza. Leo tutasoma vifungu vya kutosha ili hili somo lipate nguvu. Bwana asifiwe sana. Matendo 1, Matendo 1 mstari wa 4 na wa 5. Tusome wapendwa, tusome, tusichoke. Haya ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili atupatie nguvu. Amen. Matendo 1:4 na 5. Maandiko yanasema hivi, nitasoma. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana asifiwe. Twende hapo mlango wa pili, Matendo.